فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, kuna suala linasema, nauliza maana ya usahihi wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake utagawanyika makundi 73, yote yataangamia ila moja. Je, ni lipi hilo moja katika hayo makundi? Jawabu ni kwamba kwa mujibu wa maulama hadithi hii ni sahihi na imepokewa katika Musnad al-Imam Rabi' rahimahullah kwa njia ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, amesema umma wangu utagawanyika makundi 73, yote yatakuwa motoni isipokuwa kundi moja ndilo ambalo litafaulu, litaokoka, na makundi yote yanadai kwamba hilo moja ndio wao. Vile vile hadithi hii imepokelewa na Abu Daud na Imam Ahmad, vile vile imepokewa na At-Tirmidhi na Al-Hakim na At-Tabarani. Sasa katika baadhi ya riwayat kaulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lipi hilo kundi moja? Katika riwaya ya Abu Daud kwa mfano, Imam Ahmad alisema hiya aljamaa, yani kundi hilo ni aljamaa, yani ni kwamba la Waislamu waliokuwa wako pamoja wamejumuika katika yale mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafuata njia ile ile ambayo kawaachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyofasiriwa na riwaya nyingine. Kwa mfano katika riwaya ya Tirmidhi na Al-Hakim na Tabarani, alipoulizwa alisema sallallahu alaihi wasallam, ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, yani kundi hilo ambalo litaokoka ni lile ambalo lipo katika yale ambayo mimi leo pamoja na sahaba zangu ndiyo ambayo tunayafuata. Kwa hivyo analokusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Waislamu ambao hawakubadilisha mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani pamoja na katika hadithi zake sahihi. Kwa hiyo haiambiwi kwamba madhehebu fulani imo na madhehebu fulani haimo, lakini inalokusudiwa ni kwamba Waislamu ambao watashikamana na Qur'ani, watashikamana na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyothibiti katika hadithi zake sahihi, basi hao ndio watakuwa wapo katika yale ambayo kayaacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ambayo wameyafuata masahaba zake. Vinginevyo watakaokuwa wameacha mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au wamekwenda kinyume na Qur'ani, hao bila shaka watakuwa katika hayo makundi ambayo yameangamia. Ni yepi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anajua zaidi, hapo hayakubainishwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema tu kwamba kundi ambalo litakamatana na mafundisho yake na yale ambayo kawaachia masahaba zake, basi ndilo ambalo litafaulu. Na kwa hiyo kila Muislamu anatakiwa awe na hima na awe ana jitihada ya kufuata mafunzo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili awe miongoni mwa hao ambao wataokoka na moto. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika kundi hilo. Wallahu wali tawfiq wa huwa a'lam wa ahkam.